Abdulrahman Kinana yupo, na nimemwona rafiki yangu Mzee Pinda, waziri mkuu mstaafu, na nimeona viongozi mbalimbali akiwemo mgeni rasmi Mheshimiwa Bashungwa, kwamba hata hao pia wameweza kuhudhuria katika iftari hii ya leo iliyoandaliwa na Jumuiya ya Amani na Maridhiano. Hii ni kuonesha kwamba tuko pamoja, tunashirikiana na Mwenyezi Mungu juu ya hili hapana shaka anaturidhia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, naomba nikushukuru Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba tupate salamu za makamu mwenyekiti wa CCM Bara mstaafu mzee wetu Comrade Abdulrahman Kinana, wala unaye kwaje kutoa salamu kwa dakika 2. Karibu sana mwenyekiti mstaafu wa CCM Bara, baba yetu Comrade Abdulrahman Kinana. Naomba tumpigie makofi tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani, kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Mufti na Sheikh Mkuu Abubakar bin Zuberi na sahibu wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mlezi wa jumuiya hii, kijana wangu na mwenyekiti wa jumuiya Sheikh Alhadi, Kamishna Mambo Sasa kwa niaba ya IGP, viongozi mbalimbali, katibu mkuu, viongozi mbalimbali mliohudhuria, mabibi na mabwana. Hii shughuli na mgeni rasmi, na kama mgeni rasmi yupo, sote tunasubiria kusikiliza kauli ya mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi wengine tukialikwa tunaweza kuivuruga hotuba ya mgeni rasmi, lakini na mimi nipite huko huko alikopita Mufti kwamba kwanza tunamshukuru mwenyekiti na kamati yake na Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwa kuandaa hafla hii nzuri na muhimu inayotukutanisha Watanzania wa dini, madhehebu, itikadi, madaraja mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo ndiko kunakozaliwa amani, kwamba sisi zote tunatumia tofauti zetu kutuunganisha, sio tofauti zetu kutufarakanisha. Tunatambua tunazo tofauti zetu za kiitikadi, za kidini, za kimedhhab, za kijinsia, za kisiasa, lakini kwa kutambua hivyo tumekubaliana kwamba tutatumia tofauti hizi kama ni nguvu kubwa ya kuungana. Nataka nipongeze kazi kubwa inayofanywa na jumuiya hii ya maridhiano na amani. Kama wanavyosema, kama alivyozungumza Mufti, ukizungumza amani inaonekana jambo jepesi jepesi hivi, lakini kwa kweli ni jambo muhimu sana ili taifa liweze kuendelea na umoja uwepo na watu wafanye shughuli zao zikiwemo shughuli za ibada. La msingi ni kwanza amani iwepo. Na jumuiya hii ya maridhiano na amani kwa kiwango kikubwa inachangia kwa kikubwa sana kazi hii ya kudumisha na kutunza amani ya taifa letu. Walianza Dar es Salaam, sasa wako nchi nzima. Nawapongeza kwa kazi nzuri na watakia kila la heri. Na ni vizuri, wanasema hotuba ina sifa tatu. Sifa ya kwanza, simama uonekane, imeshaniona.
Sifa ya pili, sema kwa sauti usikike, nimeshalisikia. Sifa ya tatu, sema kwa kifupi ili usiwaudhi watu. Sasa sitaki kuendelea ili niwaudhi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambaye pia ni balozi wa amani kutoka katikati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa, Prophet Joseph, kwa ajili ya salamu za mlezi. Naomba tumshangilie kwa makofi tafadhali. Karibu sana mlezi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano, lakini pia balozi wa amani JMAT Taifa, Prophet Joseph, karibu sana.
Assalamu alaikum. Nilisema siku ile Arusha kwamba najifunza, kwa hiyo naendelea kujifunza. Unajua, ukishakubali kujenga amani lazima ukubali pia mambo ya mahusiano mazuri. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Kwanza niwapongeze ndugu zetu Waislamu wote kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi jambo hili nimelipenda. Kwa mara ya pili sasa leo nashiriki. Wiki moja iliyopita nilishiriki Arusha na leo nashiriki hapa. Hiki kitu nimekipenda. Kwanza kinajenga amani, kinajenga umoja. Pengine tusingekaa tuwe pamoja namna hii. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wa JMAT Mheshimiwa Alhad kwa uongozi madhubuti kabisa. Yaani kwa kweli ni mtu mwenye fikra zilizokomaa katika jambo hili na amefaulu kabisa, maana anachukua initiative ya kumkaribisha mtu yeye mwenyewe kabisa, na hili jambo ni kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie liendelee, nuru yake na taa yake izidi kuangaza kwenye mipaka yetu yote, amani izidi kuonekana, chombo hiki kizuri tukisapoti kila iwezekanavyo. Na binafsi nimesikia wadhifa natajwa mlezi, ghafla mlezi na kuna cheo kingine, balozi wa amani. Sasa mimi nashukuru, lakini jamani, naombeni tu niseme jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako, kwa sababu ndo mara ya kwanza natamkwa hivyo, naomba basi niweke kamchango kwenye mfuko wa JMAT ili hicho cheo kikae vizuri, maana sasa unajua mikono mitupu hailambwi. Kwa hiyo mimi nachangia shilingi milioni 50 kwenye mfuko wa JMAT Taifa ili angalau kuwezesha shughuli ndogo ndogo ziweze kusogea. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimshukuru pia Mheshimiwa Rais, kwa kweli anastahili pongezi kama mlezi mkubwa kabisa, kwamba kutuwekea sisi mazingira ya mahusiano mazuri kama viongozi wa dini. Yaani ukifaulu kuwaita viongozi wa dini pamoja, umefaulu jambo kubwa sana. Mwalimu Nyerere alisema mwaka 85 nafikiri au 86 kama nakumbuka vizuri, Arusha, alisema, alikuwa anaongea na viongozi wa dini, akasema viongozi wa dini, sisi serikali tukitaka kuzuia ghasia tunatumia nguvu, tunaweza kutumia mabomu ya machozi, tunaweza kutumia mtutu, lakini viongozi wa dini mnatumia maneno na sauti ndogo nyororo, mnasoma vitabu vya dini, watu wanabadilika, wanaacha tabia zao, hata kama walikuwa wamekasirika wanaacha hapo hapo. Kwa hiyo akasema nawapongeza. Kwa hiyo na mimi nasema kwa kweli zidumu fikra za mwenyekiti wa JMAT Tanzania. Asante sana, nawashukuruni sana, shukrani sana. Asante sana.
Asante, naomba tumshangilie sana mlezi na balozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maneno hayo ya mlezi na balozi, Naomba sasa nimkaribishe ili aje kutufungia upande wa salamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Azim Dewji. Karibu sana baba yetu, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Naomba tupige makofi tafadhali. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli sitazungumza mengi isipokuwa mawili tu. Moja, kwamba nimevaa nguo nyeusi leo, ni siku ya kupigwa panga kwa Saidina Ali, na siku ya kesho kutwa ni siku ambapo alipofariki, ndio maana nimevaa nguo nyeusi leo. Kwa hiyo tunaomboleza, lakini kwa kujua umuhimu wa kamati hii na mwaliko huu, nikasema takuja ili naamini kabisa kwamba amani ni ibada vile vile. Ya pili, huwa mara nyingi huwa Waislamu wanawaalika wenzetu kwenye futari. Mwaka huu nataka nijitolee kwamba inapokuja Pasaka, basi mwenyekiti tuandalie, sisi tutagharamia ili wenzetu na sisi tujumuike nao kwenye furaha yao. Haipendezi kwamba wao peke yao wanakuja kusherehekea iftari yetu ambayo ni sehemu ya furaha, na sisi tusiwe tusherehekee furaha yao. Kwa hiyo nitashukuru kama utaweza kuandaa ili tunaweza tukakutana hapa hapa na tukasherehekea kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu ni fupi sana. Naomba sasa nimwalike mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambaye pia ni balozi wa amani, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, lakini mojawapo ni kukukaribisha wewe mgeni rasmi uweze kuja kuzungumza na hadhira. Karibu sana mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tumshangilie kwa makofi tafadhali. Karibu sana baba yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa thabata al-ajru insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi kaka yetu Alhaji Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa mlezi wetu baba yetu Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Joseph Askofu mlezi wetu ambaye leo umetusurprise sana kwa milioni 50. Hongera sana mzee, karibu sana JMAT. Na ninamuomba katibu mkuu atakupatia akaunti ya jumuiya na hizo pesa zitumwe huko mara moja, na iwe kabla ya sala ya Idi haijasaliwa. Hayo ni maagizo ya mwenyekiti. Mheshimiwa Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Afande Mambosasa, kamishna ukimwakilisha Afande IGP. Baba Askofu Israel Maasa, katibu mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa pia nifanye utambulisho mdogo mbele yako. Tunao viongozi kadhaa. Tunaye Sheikh Nuruddin Kishki yuko hapa, ambaye ni balozi wa amani kupitia jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, yuko hapa, kiongozi wa taasisi ya Al-Hikma. Lakini tunaye mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbi la Moto Alhaji yuko hapa. Tunaye Afande Suleiman Kova, kamishna, yuko hapa. Tunaye Sheikh Talib Ahmed Abdallah ambaye ni naibu mkurugenzi katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaye mchungaji Limo katika wajumbe wa jumuiya. Lakini tunaye mkurugenzi wa Jamiatul Mustafa Dr. Ali Tagawi yuko hapa. Pia tunaye balozi wetu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, tunaye hapa ambaye ni balozi mpya kabisa. Lakini tunaye Mheshimiwa Maanya Juma Maanya, diwani wa Mbagala Kuu. Tunaye Sheikh Balilusa ambaye yeye ni mjumbe wa kamati kuu katika jumuiya yetu, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri kuu wa halmashauri baraza mkuu wa Shinyanga. Tunaye Mheshimiwa Mbatia ambaye yuko hapa. Tunaye Mheshimiwa Kanda Maalum Afande Muliro yuko hapa akihakikisha usalama wetu. Tunaye Mr. Riyadh Ahmed Mohamed, mkurugenzi katika idara michezo na idara maalum ya mipango. Tunaye mzee wetu Mzee Mole, mwenyekiti wa kamati ya maadili katika jumuiya. Lakini tunao mashehe wetu wa wilaya, Sheikh Zaili Hassan, Sheikh Maudi Kidebe. Lakini tunaye pia Mr. Kimji kutoka jumuiya ya Ismailia Aga Khan yuko hapa, rais. Lakini tunaye pia Pananseka, mwakilishi wa Budha na kiongozi wa Mabudha Tanzania na Afrika. Tunaye Mr. Msabila akiwakilisha jumuiya ya Budha, jumuiya ya Bahai. Na pia Sheikh Zailai Hassan yuko, Sheikh wa wilaya ya Temeke. Lakini Just Deep wenzetu wa Singa Singa nimewaona wako hapa. Lakini tunaye Dr. Ibrahim Shaddad Al-Sayyid Al-Habibi yuko hapa, Ibrahim Shaddad. Lakini tunaye Sheikh Afif Hussein Afif na Mr. Ahmed Ozlek wako hapa, na tunao wengi ambao siwezi kuwataja wote. Dr. Maarif nimemwona hapa, Dr. Ramadhani yuko hapa, mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini Azim Dewji yuko hapa. Lakini nikiangalia pale Engineer Ramadhan, Engineer Othman Mfutakamba, mkurugenzi katika idara ya mambo ya nje. Jirani yako pale kushoto Sheikh Talib nimemwona. Katibu mwenezi Bananga yuko pale, nimemwona. Sheikh Ali Ngaruko, naibu kadhi mkuu wa Tanzania yuko pale. Mwenyekiti wetu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Kalata yuko pale. Sheikh Amiri Lulu namuona yuko pale. Lakini kiangalia upande huu pia mwakilishi wa Hindu mzee wetu yuko pale, Sharif Firdausi yuko pale. Lakini katibu wa jopo la wanazuoni Tanzania Sheikh Ibrahim Gulam yuko pale, pamoja na mwenyekiti wa baraza la wanazuoni Tanzania Sheikh Abdallah Ndauga. Lakini namuona pale Mheshimiwa Butiku ambaye ni mdau mkubwa wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Muda tu umekuwa mfupi, lakini tungependa kupata busara zake. Ustadh Chande namuona pale ambaye ni katibu katika ile idara ya viongozi wa dini, Sheikh Juma bin Siddiq, Sheikh Saif bin Siddiq na wengine wengi ambao wako hapa, vijana wetu katika idara. Lakini upande wa kina mama hamjaniletea orodha, na jina la mke wangu tu hapa Husna ndio namjua, wengine hamjaniambia, ila na Mama Shamim pia nimemwona, Mama Shamim Khan nimemwona. Wengine mkiletuletea majina basi Nimemwona Ashley, nimemwona Anisa na mkiletea majina, hata anti yangu kwa Sheikh Talib nimemwona. Tutatuletea baadaye viongozi wale. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, ningeomba tufanye tukio moja. Tuna tuzo ambazo tungeomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, nikuombe uje hapa tufanye kazi moja ya kutoa tuzo za heshima, tuzo za heshima kwa viongozi mbalimbali. Kwanza kabisa tunayo tuzo ya muasisi wa jumuiya hii ambaye ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Mzee Pinda. Tuna tuzo zao. Sasa Mzee Kikwete alisafiri leo, ilikuwa ahudhurie hapa, lakini nimeongea naye kwamba leo amepata safari. Kwa hiyo tumuombe Comrade Abdurrahman Kinana ampokelee mwenzake sahibi yake tuzo ya Mzee Jakaya. Naomba tuzo ya Mzee Jakaya ipeleke pale kwa mgeni rasmi ili Mheshimiwa Kinana lete na ile boksi lake. Lete na ile boksi lake. Mheshimiwa, hii ni tuzo imetoka nje ya nchi kabisa, si ya kawaida kama unavyoona. Baada ya hapo inahifadhiwa humo, ya Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Basi muhifadhie, alafu baadaye ikapakiwe. Asante sana, nashukuru sana. Nimwombe sasa mlezi wetu Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda aje apokee tuzo. Mlezi wetu tulianza naye mbali, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ili apokee tuzo yake ya heshima. Hamuoni, na imeandikwa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muasisi na mlezi wa JMAT Taifa, kwa kushauri na kujitolea kwa hali na mali kufanikisha kazi za JMAT. Asante sana. Waandishi hawaoni, mtaenda nyumbani kwa Mama Tunu atawapa, kina mama wenzake mtaona. Mtafuteni Mama Tunu, mtajua na Mzee Pinda. Ningeomba pia tupate tuzo ya mlezi wa JMAT, balozi wa amani wa JMAT Tanzania, Mheshimiwa Joseph. Balozi wetu, tunaomba uje upokee. Lete na lile sanduku lake. Hebu nisome hiyo tuzo ilivyoandikwa. Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Nabii Mkuu Dr. Joseph, mlezi wa JMAT Taifa na balozi wa amani wa JMAT Taifa, kwa kushauri na kujitolea kwa hali na mali kufanikisha kazi za JMAT. Kwa hiyo mzee, hiyo ni tuzo yako kama ulivyotaka iandikwe, tumeiandika vile vile. Naomba sasa tutoe tuzo kwa katibu mkuu balozi wa amani, katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, katibu mkuu wa Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa. Imeandikwaje? Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Dr. Israel Maasa, katibu mkuu, kwa utendaji mahiri uliojaa juhudi na maarifa. Asante sana. Naomba sasa balozi wa amani wa JMAT Sheikh Nuruddin Kishki ilete tuzo yake, ilete tuzo yake.
mwamba wa miambani mtoto wa Temeke. Imeandikwa Sheikh Nuruddin Kishki, tuzo ya heshima, balozi wa amani wa JMAT Taifa kwa kujitolea kwa hali na mali kufanikisha kazi za JMAT. Asante sana. Tuzo inayofuata ni ya mratibu wa JMAT na mjumbe wa kamati kuu Balozi Fatma Fred Kikidis. Fatma Kikidis, balozi wa amani. Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Fatma Fred Kikidis, mratibu JMAT Taifa, kwa uratibu mahiri na kujitolea kwa hali na mali. Naomba mkurugenzi wa idara ya usimamizi na michezo Mr. Riaz Mohamed Hussein Ahmed. Mr. Riaz, upokee hii. Imeandikwa tuzo ya heshima ya amani kwa Riaz Mohamed Hussein Ahmed kwa usimamizi mahiri na kujitolea kwa hali na mali. Ifuate tuzo ya Ayubu Sanga. Huyu ni mkurugenzi katika idara ya fedha na mipango. Tuzo ya heshima ya amani kwa Ayubu Yusuf Sanga, mkurugenzi mkuu JMAT, kwa uchapakazi mahiri uliojaa ubunifu na weledi. Huyu ni kijana wa Kikatoliki, anatusaidia sana kazi, anafanya kazi nzuri sana ndani ya jumuiya. Tumombe sasa tunatoa tuzo kwa idara ya ulinzi, usalama na itifaki. Inapokelewa na naibu mkurugenzi Odilo John Maliga. Hii ni idara ambayo ilipata mafunzo maalum ya ulinzi na usalama chini ya kamishna Mambo Sasa pale chuo cha polisi Kilwa Road. Ni vijana ambao wako makini, wamepata mafunzo ya ulinzi na usalama. Tuzo ya mwisho naambiwa ni yangu mimi. Mheshimiwa, nikuombe unikabidhi mimi. Hiyo ni tuzo ya mwenyekiti. Karibu sana. Ngoja nisome au nisome wewe nisome ili nijisikie. Soma wewe.
Tuzo ya heshima ya amani kwa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, kwa uongozi bora uliojaa hekima na busara. Tuzo hii imetolewa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Makofi kwa Mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hilo sasa nikuombe ili uweze kuchukua nafasi hii kuzungumza na hadhira hii katika iftari ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Abubakar Zuberi Sheikh, Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu cha Mapinduzi, DCP Dr. Lazaro Mambosasa, mwakilishi wa IGP Camillus Wambura, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, Mheshimiwa Stahiki Meya, Dr. Mohamed Nikar, Mheshimiwa Balozi wa Irani hapa Tanzania. Nitambue uwepo wa mzee wetu Mheshimiwa Mzee Butiku, viongozi wenzangu kutoka serikalini mlioko hapa, Dr. Joe David, Askofu Nabii Mkuu, mlezi na balozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa James Mbatia, nitambue uwepo wako. Mzee Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa JMAT, viongozi wetu wa dini wote mliopo, ZCO Mlilo, Comrade Ali Bananga, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa vyama vya siasa mliopo nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, wageni waalikwa, naomba nianze kwa kuungana na waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kutuwezesha kuwa hapa jioni ya leo katika iftar hii ambayo imeandaliwa vizuri, tumepata chakula kitamu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa. Nitumie nafasi hii nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa JMAT pamoja na viongozi wa JMAT. Kwanza niwashukuru kwa ukarimu wenu wa kutuandalia hii iftar ambayo imeandaliwa kwa viwango vya hali ya juu. Chakula kilikuwa kitamu. Kwa niaba ya washiriki wote, mwenyekiti wetu wa JMAT, naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa kutualika kuwa pamoja nanyi. Lakini vile vile nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mlimwalika kuwa mgeni rasmi. Naomba nitumie nafasi hii nimshukuru kwa kuniamini na kunituma ili niweze kumwakilisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipenda kujumuika pamoja nasi, lakini kwa sababu ya majukumu ya kitaifa ikampendeza anitume nimwakilishe. Naomba kwanza nimshukuru yeye kwa kuniamini, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wa JMAT niwashukuru pia nyinyi kwa kuridhia ili mimi niwe mwakilishi wake, na nyinyi naomba niwashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu anawatumieni salamu na ameahidi panapo majaliwa mwakani kwenye tukio kama hili atakuwa pamoja nasi inshallah. Lakini vile vile mimi ninamshukuru Mungu nimepata fursa ya kuwa mwakilishi, kwa sababu pia ni fursa kwangu mimi kujumuika pamoja nanyi. Nimeona wazee wangu wengi, viongozi mbalimbali hapa. Kwa hiyo nimepata bahati, maana kama nisingekuwa mwakilishi nisingepata fursa hii ya kuwa pamoja na nyinyi. Na nitumie fursa hii nimshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, wizara ambayo moja ya majukumu yetu pamoja na majukumu yetu ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, wananchi wetu pamoja na mali zao, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pia ina jukumu la kutoa huduma kwa viongozi wa dini na taasisi zetu za dini. Naomba nitumie nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na maelekezo yake kwamba wizara hii angependa kuona inakuwa karibu sana na viongozi wa dini na taasisi za dini. Mheshimiwa Rais na serikali anayoongoza ya awamu ya sita ni serikali ambayo inafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa dini na taasisi za dini, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wizara hii inayoiongoza inaendelea kuwapa ushirikiano wa karibu. Na mimi naomba nitumie nafasi hii kuahidi Mheshimiwa Mufti pamoja na viongozi wote mlioko hapa wa dini, maaskofu, tutaendelea kuwapa ushirikiano wa karibu sana. Wizara hii ni ya kwenu, muda wowote mtakapotuhitaji tutakuwepo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Mheshimiwa Mwenyekiti na washiriki wote, leo pia tunaadhimisha miaka 4 toka mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana kwa uongozi wake mahiri. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kwa uongozi wake na kwa namna ambavyo anaendelea kupambania nchi yetu. Nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, nchi yetu inaendelea kuwa ya mshikamano. Na katika hili pia mwenyekiti wetu wa JMAT na viongozi, naomba tuwapongeze kwa sababu lengo la taasisi hii ni jambo hili hili ambalo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anaendelea kulisimamia la kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani, tunaendelea kushikamana kama Watanzania bila kuangalia dini zetu. Hongereni sana JMAT kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika jambo ambalo ndio msingi wa kila kitu. Amani ndio msingi wa kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi, sasa naomba baada ya utangulizi huo niseme maneno machache ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamani kuyasema kama angeweza kujumuika nasi. Ndugu Mwenyekiti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajivunia mchango mkubwa ambao Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT inautoa katika kuhakikisha kuwa tunaendelea kuwa na jamii iliyo na amani na utulivu pasipo kujali tofauti zetu za kiimani, kiitikadi na kiutamaduni. Ndugu Mwenyekiti, JMAT imekuwa mstari wa mbele katika kutangaza amani, upendo, maadili na usawa miongoni mwa wananchi wa Tanzania bila kujali tofauti zao za kiimani, kisiasa au kijamii. Serikali inaunga mkono juhudi hizi na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika juhudi zenu za kujenga jumuiya yenye kuamini katika maridhiano pale ambapo kutatokea tofauti za kimtizamo au itikadi katika masuala ya kijamii. Huu ndio msingi wa falsafa ya 4R ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza kama msingi wa kujenga jamii yenye upendo, amani na mshikamano. Ndugu Mwenyekiti, nchi yetu imekuwa ikitajwa kama kisiwa cha amani. Hii inatokana na misingi tuliyowekewa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na hayati Abedi Amani Karume na marais wote walioliongoza taifa letu la Tanzania. Hii ni tunu muhimu ambayo tunapaswa kuhakikisha kuwa tunailinda na kuidumisha kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Ndugu Mwenyekiti, mwezi huu umekuwa ni mwezi wa baraka katika nchi yetu na dunia nzima, kwa kuwa watu wa imani mbalimbali, hasa Waislamu, ndugu zetu Waislamu na sisi Wakristo, tunashiriki ibada ya kufanya toba kwa kufunga na kujinyima kupitia mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu na kwa Kwaresma kwa Wakristo. Hivyo huu mwezi wa ibada, mwezi wa kujinyima na mwezi wa kujitafakari kwa ajili ya maendeleo ya kiroho na kijamii. Ndugu Mwenyekiti, mwezi wa mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma Ni kipindi cha kipekee kwani pamoja na kuwa ni kipindi cha kufanya toba, lakini pia ni kipindi cha kuwakumbuka wahitaji na kutoa sadaka. Kutokana na hayo, mwezi mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma unasaidia kujenga jamii yenye upendo, umoja na mshikamano. Hivyo, ninaomba kutoa rai kwa waumini wa dini zote kuwa mambo mema tunayoyatenda katika kipindi hiki yaendelee kuwa sehemu ya maisha yetu hata baada ya hiki kipindi cha mfungo kuisha. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na jamii iliyo bora na kuendelea kuifanya Tanzania kuwa kisiwa cha amani. Ndugu mwenyekiti, ni muhimu kuelewa kuwa amani na mshikamano sio tu maneno, bali ni maadili yanayotakiwa kuishi ndani ya kila mmoja wetu. Mshikamano ni nguzo muhimu katika jamii yoyote na ni muhimu kuendelea kuhimiza wananchi wa kila dini, itikadi na tamaduni kuishi kwa upendo na umoja. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha kuwa tunaheshimiana, tunajali na kusaidiana ili kujenga jamii yenye usawa na amani. Ndugu mwenyekiti, mwisho, ingawa si kwa umuhimu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kukushukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na viongozi wenzako wote wa JMAT kwa kuandaa na kutukaribisha katika hafla hii. Ni matarajio yangu kuwa utaratibu wa kuendesha hafla hii utakuwa endelevu katika vipindi vyote vya mfungo mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma ili kuendeleza jitihada za serikali za kuimarisha umoja na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niungane nawe na washiriki katika kumshukuru Dr. Joe David, Askofu na Nabii Mkuu, kwa mchango wake mkubwa wa milioni 50 ambao ameutoa kwa ajili ya kuendelea kuimarisha jumuiya yetu ya JMAT. Tunakushukuru sana Askofu Nabii Mkuu. Mwenyezi Mungu akubariki. Baada ya kusema hayo, ndugu viongozi na washiriki wote, naomba niwashukuru kwa kunisikiliza. Naomba niwatakie Ramadhan Mubarak. Naomba niwatakie Kwaresma njema. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, naomba tuongeze makofi tafadhali kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekea ukingoni mwa ratiba yetu. Naomba pia nikutambulishe baadhi ya vyombo vya habari ambavyo tunavyo na waandishi wa habari ambao tunao wakiongozwa na ndugu zetu wa TBC, Channel 10, Firdaus Online TV, lakini pia JMAT Online TV, Al Khair, Radio Sauti ya Qur'ani ikiongozwa na mimi mwenyewe hapa MC, na vyombo vingine kadha wa kadha ikiwemo gazeti la Habari Leo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe Kamishna Lazaro Mambosasa, mdhamini wa JMAT Taifa, aje kwa ajili ya kutoa tamko la shukrani. Karibu sana baba yetu Kamishna Lazaro Mambosasa, mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa ajili ya tamko la shukrani. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JMAT, Shehe Mkuu wa Tanzania na Mufti wa Tanzania, viongozi wote ambao mko meza kuu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Nimealikwa hapa kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Afande Camillus Mongoso Wambura, nimesimama hapa kumwakilisha, naye alinipa maelekezo. Maelekezo ya kwanza aliyokuwa amenipa ni kuwakaribisha katika ukumbi huu wa Polisi Officers Mess Dar es Salaam ambao unamilikiwa na Jeshi la Polisi Tanzania na umetolewa kwa JMAT kwa ajili ya kukamilisha ibada hii ya kufuturisha wote ambao tumeungana katika iftari ya jioni hii. Alichonituma pia, anaungana nanyi kupitia JMAT na uongozi wa JMAT kupitia kwa mwenyekiti kwamba anathamini sana kile ambacho jumuiya inaendelea kusimamia, na amekumbusha kwamba madhumuni na dhima ya Jeshi la Polisi Tanzania ni kulinda maisha ya watu na mali zao, na kazi hii ili ifanyike ni lazima wadau mbalimbali washirikishwe ili kuungana na Jeshi la Polisi Tanzania katika kutimiza wajibu wake mkubwa huo. Na ameendelea kusema kupitia polisi kata ambao wamepelekwa katika kata zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Polisi litaendelea kushirikiana na JMAT kuanzia ngazi hizo za kule chini kabisa, kwa sababu huko ndo kuna wananchi walio wengi, na kupanda mpaka kuja kufikia jumuiya ngazi ya taifa. Anaendelea kupongeza kwa kazi nzuri. Mwenyekiti, tunapongezwa sana kwa ubunifu, umahiri wako, lakini umadhubuti wa kusimamia swala la kuleta wanajumuiya ambao ni wa dini mbalimbali, itikadi mbalimbali, lakini watu tofauti tofauti, viongozi wa mila na tamaduni za Kitanzania, wote tunakaa na kuongea lugha moja. Anawashukuruni sana tena kwa kuamua kuja kufanyia shughuli hii hapa Polisi Officers Mess. Baada ya kuyasema hayo, niseme mimi naungana nanyi, naendelea kumpongeza mwenyekiti na timu yake. Mimi ni sehemu ya timu hiyo. Hata kama nisingeteuliwa leo kumwakilisha mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, nina nafasi yangu kwenye bodi ya wadhamini, na siku zote nimeendelea kusema ninafurahia nafasi hii kwa sababu inanipa fursa ya kukaa na Watanzania wote, lakini inanipa fursa ya kuunganisha nguvu ya pamoja na Watanzania wenye itikadi mbalimbali, lakini dini mbalimbali, na wote tunaongea lugha moja ya Tanzania yetu, amani kwanza. Na jumuiya hii inachokifanya ni kutengeneza njia ili serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kutimiza maono yake ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote, kwa sababu kama viongozi walivyofika hapa wakasema, bila amani hakuna jambo ambalo linaweza likafanikiwa. Amani ndiyo inatengeneza msingi wa mambo yote. Swala la kuabudu linawezekana tu ambapo unaingia msikitini, unaingia kanisani, lakini kuna usalama uliozunguka kanisa na msikiti husika. Lakini ni hivyo hivyo idara zote ambazo zinafanya kazi chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaweza kutimiza wajibu wake kwa sababu ya amani iliyopo. Na katika hiyo niendelee kuomba Watanzania wote tushikamane. Swala la amani huwezi kujua thamani yake. Thamani ya amani utaijua tu pale ambapo amani imetoweka, na gharama ya kuirudisha amani pale ambapo imetoweka, gharama yake ni kubwa sana, kwa sababu inakosi maisha ya watu. Tuendelee kuwapuuza wachache ambao unafikia mahali wanasema hata vurugu zikitokea hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika. Maisha yana thamani kubwa sana. Tushirikiane kuilinda nchi yetu. Tanzania ni kisiwa cha amani, inaliliwa na majirani wanatamani kuzaliwa Tanzania, hawakujaliwa hilo. Sisi ambao tumezaliwa Tanzania tusikubaliane, tusicheke wala kumwonea mtu aibu anayetaka kutuvuruga. Tuunganishe nguvu ya pamoja ili Tanzania yetu iendelee kustawi. Mwisho kabisa, Ninawashukuruni sana kwa kuja hapa, lakini kwa niaba ya JMAT niwatakie kila la heri. Tulipotoka hapa, Mwenyezi Mungu akutangulie na vyombo vya moto tulivyovitumia ili tusafiri na kurudi nyumbani tukiwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mlezi wa JMAT. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba tufunge kwa dua itakayoongozwa na Sheikh Talib Ahmad, mkurugenzi, naibu mkurugenzi idara ya dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Karibu sana baba yangu Sheikh Talib Ahmad kwa kutufungia kwa dua. Naibu mkurugenzi idara ya dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Karibu sana. Wakati huo naomba tuitifaki mniandalie zoezi ile la picha fupi kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi na bahari na anhari, tunakuomba kwa haki ya majina yako matukufu, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Tunakuomba kwa haki ya majina haya uhifadhi nchi yetu Tanzania itokane maradhi yasiwepo, ugomvi usiwepo, hasad, tuondolee kila baya, tupe kila jema. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa haki ya majina yako matukufu na sifa zako tukufu, umhifadhi rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, umpe umri mrefu, afya, siha, busara, maelewano katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabb, ya badi'a as-samawati wa ya al-ard, ya basita al-yadaini birrahma, ya basita al-yadaini bil-atiyya, ya sahiba kulli najwa, ya muntaha kulli shakwa, ya azim al-man, ya hasan at-tajawuz, ya arhamar rahimin. Tuondolee kwa Tanzania wenzetu wote maradhi, ugomvi, Yanga na Simba wapatane na wao. Mwenyezi Mungu ya Rabb, fitna, majungu ziondoke, wasiokuwa na wake wapate wake, wasiokuwa na waume wapate waume. Tujalie mifukoni mwetu pawe na fedha, maana bila fedha wake zetu watatukimbia. Ya Rabb, wewe ndio mwingi wa ihsan, ya badi'a samawati wa ya al-ard, tuondolee njaa. Mwenyezi Mungu, uchaguzi unakuja, uchaguzi huu amani, tulivu, kama ilivyokuwa jina la hii nchi, al-ismu ala musamma. Ya Rab, yanakuelea wewe, unajua sisi hatujui, wewe mtajiri, sisi mafakiri. Kila la kheri tuletee, kila shari tuondolee. Wa sallallahu wasallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante baba yangu Sheikh Talib Ahmed. Naomba tumalizie mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Jumuiya ya Maridhiano akisoma dua shekhe, ni lazima pia na mchungaji aje kumaliza. Naomba nimkaribishe mchungaji Kalata, yeye ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Sheikh Mawinda msindikize bana mwenzako. Karibu mchungaji Kalata kwa haraka haraka, karibu tuombee kwa ajili ya kufunga pia. Karibu baba yangu, karibu mwenyekiti mkoa.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Mungu uliyejaa neema na rehema, Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu unayestahili kuheshimiwa. Tendo hili lifike katika madhabahu yako.
Tunakushukuru kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya jamii hii ya Watanzania. Ulimwengu mzima unashuhudia na kujifunza kama Zaburi inavyosema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao tumeshiriki pamoja siku hii ya leo. Tunajifunza kwamba binadamu ni utu na utu ndio ubinadamu. Tunakushukuru kwa ajili ya yote, zaidi sana kwa ajili ya amani ya nchi yetu ya Tanzania. Hakuna mfano, hakuna mfano, hakuna mfano. Tunatoa shukrani zetu wote tuliokuwepo hapa ili kusudi tuendelee kudumisha umoja huu na ushirikiano huu, ili jina lako Yesu Kristo likapate kupewa heshima na Mungu wetu ukapate kuabudiwa na watu wote wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee ambaye umetuma mitume wako ili kusudi kuwapa habari njema watu wote. Tunaomba hayo tukiamini kwamba shukrani zinaletwa kwako wewe unayeabudiwa, hata tunaposhangaa katika mifungo hii, swaumu hii, ambapo dini kubwa mbili hizi zinaingia katika mfungo. Na utukuzwe Bwana, endelea kulilinda taifa la Tanzania. Amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wawili hapa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na huyu ni naibu mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti. Na hivi ndivyo ilivyo, anapokuwa mwenyekiti Mkristo basi Muislamu anakuwa makamu wake, na ndivyo utaratibu ulivyo mpaka mwisho. Kwa ridhaa yako sasa, na kuomba Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu yote tuje hapa kwa ajili ya kupata picha kadhaa, picha chache, ili tuwaruhusu mashehe zetu wengine nao pia wakaendelee na tarawih. Naombe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu ikiongozwa pia Mheshimiwa Mufti. Picha ya kwanza itakuwa meza ya Sheikh Talib, meza ya Sheikh Talib ikiwa imeambatana na afande Kamishna Kova, ikiambatana pia na Mheshimiwa mstahiki Meya Omar Kumbilamoto kaka yangu. Hii ni picha ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba niongeze na meza ya mwenyekiti Mheshimiwa Azim Dewji, bodi ya dhamini na timu yako yote hiyo, na mabalozi pamoja na Sheikh wa wilaya ya Temeke Sheikh Zailai, na pia naomba nimuongeze na Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid, tafadhali. Naomba Sheikh Zailai pamoja na meza nzima naomba nilete meza nzima hiyo. Asante, inatosha. Naomba nani yule wa itifaki, naomba simama kule. Meza inayofuata naomba meza ya Sheikh Ali Hamisi Ngeruko wajiandae. Meza ya Sheikh Ali Hamisi Ngeruko na meza ya Sakaf Mulilo. Naomba pia niwaongeze pia Mheshimiwa mgeni rasmi katika watu waliokuwepo, RPC mkoa wa Kinondoni pia yupo kijana wako, naomba pia nimuongeze, lakini pia na kamishna wa mkoa wa Ilala Zimamoto, naomba pia niongeze katika meza hiyo. Hii meza ya Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, mwenyekiti Karata, Sakaf Mulilo.
Naomba niongeze na vijana wake pia, na Mheshimiwa Mahanya pia ongeze hapa. Meza inayofuata naomba nikaribishe meza sasa Mheshimiwa Mbatia. Meza ya Mheshimiwa Mbatia naomba nikaribishe hiyo, niunganishe na Mzee Mahanya na meza ya Sharif Bahassan na timu yako yote na wakurugenzi wote walioko. Hiyo ndio picha ya mwisho. Mheshimiwa Mbatia na meza ya Sharif Bahassan. Sharif Firdaus, naomba nikuongeze humu pia. Karibu tafadhali. Katika picha hiyo nafunga na Sharif Firdaus. Naomba tupige makundi mawili. Asante. Ili kundi naomba liingie hili la mwisho tafadhali. Hiyo ni picha ya mwisho inayofuata. Naomba tuingie, imetosha. Tuingie ile kundi la mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, hicho kikundi cha kasida unachokisikia kinaitwa Classic, ndio kikundi ambacho kilikuwa kinatuongozea burudani ya kasida kwa leo. Kama itawapendeza pia, wakati mnaondoka, ningetamani mpite na nyie pia mwashike mkono kikundi hicho. Asante, piga picha ya mwisho hiyo, tunamaliza. Asanteni, naomba niwashukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi. Haya, sawa. Naombeni sasa nafasi njia kidogo. Naomba high table ya kina mama ikiongozwa na Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, Mama Shamim Khan. Naomba Fatma Kikibis, naomba na high table yote ije huko, hiyo high table ya kina mama. Madam Leila Banji, mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji, mkurugenzi wa idara ya habari Bi Aisha Mpatila. Naomba hiyo picha ya kina mama mara moja tuongeze kasi. High table ya kina mama, naomba tupate picha mbili. Imamu Sanga, ikikupendeza unaweza ukapita pia kwa vijana wa Huraira Classic ukawatunza imamu mwenzangu.
Watu kumsifu ni jambo bora jamani,
Asanteni, naomba kina mama turudi. Asanteni.
upigani upotofu,
Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vijana wa itifaki.
upigani upotofu,
Naomba hii ndio iwe picha ya mwisho. Idara ya itifaki ikiongozwa na Mama Doto na timu yake, mkurugenzi wetu Mama Doto na idara nzima ya itifaki.
upigani upigani upotofu, na kukosa
Hii ni picha ya mwisho. Idara ya itifaki taifa, itifaki mkoa. Naomba mara moja muongeze kasi.
ukitaka safari njema yasiyo kifani, ukitaka safari
Mheshimiwa waandishi, naomba sasa nipate njia mgeni rasmi aweze kutoka. Naomba niwashukuru.
Shukuru wazee wangu, viongozi wangu. Naomba sasa mgeni rasmi aweze kutoka, na ndio itakuwa mwisho wa ratiba yetu siku leo. Muda wote huo mlikuwa nami, naitwa Mohamed Makata Mdukuzi kutokea Radio Sauti ya Qur'ani na timu yangu.